Bane, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Na huyu hapo mbele yako unayemuona ni Mwaisa, mzee wa Nyonyoma, mshikaji fulani hivi ambaye anapiga vichekesho vyake kupitia kwenye mitandao ya kijamii na ameenda sana mjini, watu wamempokea. So tukaona sio kesi leo ajoin na sisi kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Mambo vipi mzee?
Poa mtu mbadi, mambo yanaendaje Mwaisa?
Shwari?
Napambana shwari.
Uko sawa?
Haso tu mtu wangu.
Acha.
Mtu mbadi.
E bane, kwanza nataka nijue origin yako ni, najua unatokea Mbeya. Iya, ilikuwaje ukaja na staili kama hii hapa?
Mwaisa nyumbani kwanza tukaanza kubrace nyumbani Mwaisa. Unajua? Tulikuwa tunafanya style ya wanyama hawa ni style ambayo nimeanza kufanya nao muda mrefu Mwaisa tangu 2017. Nawachezea lakini nilikuwa siwaleti moja kwa moja kuwasambaza kwenye jamii Mwaisa. Kwa hiyo nilikuwa na share tuna watu wangu wa karibu ambao wanafahamu, ndio walikuwa wanacheka Mwaisa hivyo. Lakini baadaye ikaonekana imependwa sana.
Ndio.
Ndio hapo ikabidi tuilete iende viral Mwaisa.
Yaani umeanza na EID 2017 ila imekuja kutoka kuanzia 2019 mwishoni 2020.
Nimekuja kuiposti sasa hivi rasmi 2019 mwezi wa 11 hivi, lakini imeenda viral mwezi wa tatu mwaka 2020 Mwaisa ndio zikaanza kuondoka.
Oh. Sawa, nipe kidogo wewe Mwaisa kama anavyofanya yeye.
Mtu mbadi hapa Mwaisa, mtu mbadi soka hapo hapa. Mdogo wangu mwe mnakula misosi kabla ya kula pombe Mwaisa. Mwenzi ametapika nyanya chungu. Naume sana mtu mbadi hapa mimi.
Ametapika nyanya chungu.
Mwaisa mwe mnakula Mwaisa. Lazima ule vizuri ndio ule mvinyo. Sio
Na kuna ile moja kama uko paka na upaka wawili anasema Mwaisa tujiandae huu mwisho wa mwezi. Wewe mnaiomba ile kwanza.
Ile nakuchukulia kama kaka yangu au usemaje hiyo Mwaisa?
Ah, kuna ile moja anasema hii ni mwisho wa mwezi sasa hivi. Mwaisa tujipange paka
Inampanga Mwaisa. Ile ilikuwa inampanga mtu mbadi. Mwe makini na hizi pisi Mwaisa. Inakupanga mpaka unajua wife ndani anasumbua. Kumbe na yeye ikiingia ndani itasumbua hivyo hivyo Mwaisa. Zikiwa nje utasikia mtu mbadi. Mtu mbadi na kufanyia massage, wife amekufanyia massage. Soka hapo hapa, kimbia Mwaisa, mwisho wa mwezi na akili pisi.
La kama hizo. Sawa. Kwa nini unatumia wanyama sana sana? Ni ngedere yule sijui nyani na paka ndo unatumia sana. Kwa nini hao?
Nadhani matukio mengi ya nyani kama ukiona yanaendana kidogo na binadamu Mwaisa. Hata ukiona matukio yao mengi yanaendana na sisi. Ukiona mwenyewe matukio yao ile mara amenuna nini, unaishi humo Mwaisa. Wewe hujawahi kununa?
Kununa kupo.
Si ndio na wewe mnaishi mle Mwaisa, alafu matukio yale yanakuhusu. Muda mwingine hata mamdogo mmechukizana kidogo, lazima kidogo. Kwa ndio maana natafuta ujumbe tunaweka kwenye wale wanyama. Japo kuna wanyama wengine pia tunawatumia nje ya nyani na ngedere. Mwaisa kama penguin, kama paka hawa.
Oh. Kwa unafanya fanya vipi sasa wewe kuwachukua wale ngedere au paka fo unaingizia sauti? Yaani unafanya fanya vipi? Na vile vitendo unavyofanya paka mara akapiga push up, sijui nyani, huwa unatengeneza wewe au unakuta tu automatically video?
Kile kitendo kinakuwepo moja kwa moja. Kwa mimi ninachofanya ni kuangalia idea ambayo inaendana na kile kitu Mwaisa.
Kinakuwepo nini?
Yaani ile video inakuwa ni vile vile mtu nyani anapiga kwa anafanya vile zoezi na nini.
Ina mtu kama anapiga push up. Wewe unazipatia gapi?
Natafuta mtandaoni Mwaisa. Tutafuta Mwaisa, natafuta mtandaoni nazipata Mwaisa.
Kweli? Ehe.
Ni kutafuta tafuta Mwaisa, kupambana huku na huko. Unazipata zingine wananishare wadau kama hivyo. Basi Mwaisa mambo yanaendelea.
Ah, nyani ni ngedere paka kwa nini?
Au ndo Mwaisa watu wananishare. Wewe ukinishare sasa, hata ukinishare mwewe tutaweka mwewe Mwaisa.
Na huwa unaangalia trend iliyopo au unakuja tu na idea zako binafsi?
ID zipo idea binafsi, zipo trendi, naweka zote kwa pamoja kwa sababu trend ndio zitafanya vizuri lakini haziishi muda mrefu. Ila idea binafsi zinafanya zinaendelea kuwepo na kuwepo. Kwa mfano hiyo ya sui hiyo mwezi kama umetoka kugusia hiyo ya massage, sio nini Mwaisa massage, hiyo hapo ni trend, hiyo hapo inaendelea kuwepo. Kwamba itatokea hata mwezi mwingine mtu mwingine tena atamkuta hiyo, sio Mwaisa. Kwa hiyo tunakumbushana humo kwenye peace. Alafu kuna nyingine hiyo labda ndio ya kutrend. Itafanya poa leo lakini huwa haziishi. Kwa hiyo sipendelei sana za kutrend.
Kwa sababu zina muda.
Zina muda, haziishi muda mrefu Mwaisa.
Home kabisa ni Mbeya.
Mbeya City Mwaisa.
Na shughuli zako unafanyia Dar Mbeya?
Nafanyia hapo hapo da. Sinza hapo, Sinza Mori hapo Mwaisa.
Deile. Na Dar ulikuja mwaka gani?
Da wewe unakuja na kuondoka kazini, mimi ni mkoani.
Mbeya.
Bukoba huko. Ila nyumbani Mbeya.
Bukoba, sio Mbeya ulikozaliwa. Nipe sifa moja ya wanaume wa Mbeya.
Mbeya.
Mwaisa, sijui wakina Mwakajinga, wakina sijui Mwamnani, Mwamnini, wakina Atupele. Nipe sifa yao moja.
Wakina Nyonyoma wanaishi vizuri.
Wakina Nyonyoma.
Wakina Nyonyoma wanajipenda Mwaisa. Hawataki shida Mwaisa. Wanakula vizuri. Sio wala misosi mazagazaga kwenye mabiliani utawakosa. Sasa Ijumaa leo Mwaisa. Utakuta wakina Mwaisa kibao. Hamna anayefanya diet Mwaisa Mnyakyusa.
Hakuna Mnyakyusa anafanya diet, kwa nini?
Anayefanya diet. Si unaona tumezoea kwenye misosi naye mtu mbadi. Kwa hiyo subiri ndio utaona sifa yao leo. Kama Ijumaa leo lazima ukute kwenye kila biliani kuna Mnyakyusa.
Kuna siri gani kati ya Mnyakyusa na jina la Emmanuel?
Emmanuel. Wanyakyusa wanasali. Mabi mkubwa wetu Kinyakyusa Mwaisa wanasali sana.
Kwa Emmanuel ni jina inahusiana na mambo ya Biblia nadhani kwa Yesu alivyokuwa anazaliwa Emmanuel. Basi Wanyakyusa wengi unaona hivyo wanatubless majina ya Emmanuel.
Emmanuel. Kwa hiyo kuna
Japo mimi naitwa Hakika na wenyewe unaona kama linaendana kidogo na dini. Unaona kama bi mkubwa wetu wengi wako hivyo.
Ni kweli Wanyakyusa wengi ni Emmanuel, Emmanuel.
Wanasali sana. Emmanuel. Alafu unaona hata makanisa Mwaisa. Wapi kuna makanisa kuliko Mbeya?
Oh. Mashabiki wako wengi wa clip zako ni wa aina gani?
Asilimia kubwa na Mwaisa wako, unajua kuna rika tofauti, kuna jinsia tofauti, lakini asilimia kubwa ni vijana wa miaka kuanzia 25 mpaka 40. Japo kuna miaka 65 pia kwenye insights ukiangalia unawaona Mwaisa.
Wadada vipi?
Wadada wapo Mwaisa.
Wanasemaje?
Love tu Mwaisa. Hadi support tunapeana tu love Mwaisa.
Mwaisa, Mwaisa usinipange Mwaisa.
Mwaisa nini kwani?
Ushaenda mjini na wewe madada vipi?
Ah, soka hapo hapa Mwaisa. Wewe na ngoma isikie shemeji yako. Nataka isikie mameki. Imeisha hiyo.
Haiwezekani.
Eh, Mwaisa.
Nipe Naishi nao.
Tunaishi nao.
Na huwa wanasemaje labda kufuata DM ukitumia message, hawasemi kama sometime kama unawaponda sana wao au ni aje?
Hiyo zipo lakini wanasema nawaponda lakini wanacheka, ni issue inayochekesha Mwaisa. Eh, wanaenjoy, wanacheka.
Wanasema Wanasema
yapo wengine wanaenjoy, wanacheka, wanasema yanachekesha. Japo wanasema umetuataki sana safari hii, umetusema kwetu tu Mwaisa, lazima haina shida. Labda ndo nitamia kidogo na huko kwa sisi hivyo Mwaisa. Lakini sema sisi hamna sehemu ya kusemea Mwaisa.
Na kwenye na kiupande mwingine pia unatangaza vivutio vya utalii kama wanyama kama hivyo, unazungumzia nyani, ngedere ambao unakuwa unafanya nao kazi au unachukua kama kutumia vichekesho. Hakuna deal lolote ambalo ulilipata au hakuna labda issue yote mbaya isha kutokea kutumia wale wanyama kwenye video zako za vichekesho?
Nadhani issue zote zinakuja Mwaisa zinakuja nzuri. Zinakuja nzuri, kuna mwitikio naiona vizuri. Kwa mfano pia nishafanya voice over moja Selous Marathon iliyofanyika Morogoro. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Tunaanza ni mwanzo Mwaisa, mwanzo mzuri.
Sasa Mwaisa sidili hilo rafiki yangu nataka kwenda kutangaza vivutio vyetu vya utalii Tanzania ni forgettable.
Mwaisa. Subiri tujipange Mwaisa. Mbona tutaenda huko sana?
Mwaisa Mtumbadi.
Mungu bless tu.
Nyonyoma.
Unajua? Raia wa kawaida.
Niambie kitu gani watu ambacho hawakijui kuhusiana na Mwaisa Nyonyoma Mtumbadi?
Mtumbadi, wajua tu Mtumbadi sio kafikiri ni mtu wa matukio yote yale unayoyaona muda mwingine Mwaisa. Ni kwamba nafikisha ujumbe Mwaisa. Sio kafikiri Mtumbadi sio akionana na pisi basi ndio anafunga na mlango. Sio ukitumia bili yake Mtumbadi sio
Utakoma. Kwa nini kutumia hela nauli ujaja Mtumbadi?
Ah, si story tu Mwaisa. Kwa hiyo unafikiri mtu Mwaisa yuko hivyo kweli? Ah, sina.
Hapana bwana.
Ni mtu mbadi lakini mtu poa pia.
Acha. Okay, cha mwisho kumalizia labda ulize, alafu mimi bwana sijakuuliza.
Sasa watu walete hela Mtumbadi. Wenyewe mchawi hela tu mwisho wa siku Mwaisa. Watu walete hela Mwaisa. Tupate deals Mwaisa. Sio tunakubali alafu Mwaisa tunakubali alafu michongo ikae. Hivyo Mwaisa.
Mpaka sasa hivi ratiba zako zikoje kwani? Maana nimekuomba kwenye interview umeniambia umebukiwa na watu zaidi ya watatu. Kuna media kama tatu zinakuhitaji.
Blessings to Mwaisa.
Imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Blessings to Mwaisa. Tunaenda pia lakini cha ilikuwa muhimu kufika pia. Kufika zote tufike kwa wakati Mwaisa.
So na matarajio yako labda mipango yako ni nini?
Matarajio Mwaisa mimi kufanya animation. Nimesema Mwaisa ni animation.
Animation kama movie kabisa.
Movie. Kama movie ya kina Zootopia, Madagascar, Mtumbadi. Sasa imagine unalisikiza kwa Kiswahili afu kilafuzi fulani cha Kinyakyusa Mtumbadi unasemaje? Au kwa kilafuzi fulani yenye asili ya Kiswahili fulani. Mtumbadi ambao originated kabisa kwetu.
Bongo.
Sio tunasikia accent tu za Kinigeria kwenye kwa mfano kwenye Albino Africa movie. Ikasikika accent yetu tutajisikia.
Hatari Mwaisa. Sasa nipe sasa tunamaliza interview yetu kwa kumalizia washabiki hata kwa dakika 2 cha Mwaisa Mtumbadi mzee wa Nyonyoma. Nipe kidogo.
Wewe mwenyewe hapo ulipo wewe ni Mwaisa Mtumbadi, lakini muwe makini sana na tarehe za mwisho wa mishahara mwisho wa mwezi. Hamnaga mtu mbaya Mwaisa, wote maindi samu.
Hapana Mwaisa. Mtumbadi.
Naomba sana Mtumbadi Nyonyoma fulani hapa.
Asante.
Mbeya City.
Haya bana, huyo ndo Mbeya City Mwaisa Mtumbadi mzee wa Nyonyoma, na amekuja kutubless hapa kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Kama unavyomuona amepoa, by the way. Usimchukulie poa poa, viatu vyeupe, jeans nyeusi, t-shirt fulani vikali. Mbeya is my hood.
Mbeya is my hood, Mwaisa.
Wanasema watu wa Mbeya hawanaga diet kabisa. Kwa hiyo hata wewe nyinyi mnakula tu.
Utafanyaje Mtumbadi?
Hamna namna.
Kwani dunia ni yetu?
Hapana.
Imeisha hiyo.
Ndogo yangu ile mimi saruni nimenyolea buku 2 wameniachia chenji, ndo nimeagiza misosi hapa nikazie swaumu kidogo. Ehe, wamekunyolea shilingi ngapi? Buku dane?
Dogo, nywele gani za kunyolewa buku nane, mdogo wangu, na kichwa kikubwa kuliko mimi? Ah, ndio unapoferi mdogo wangu, bisho utakuwa. Buku 8. Sasa nini cha ajabu nywele zile zile? Ona, kwa sababu sioni walipochonga timba nywele imekaa hivi hivi. Labda kama kuna maajabu kisogoni huku. Hey, sasa mbona na kisogoni wamekuacha vile vile? Mdogo wangu naferi sana. Na buku mbili lilobaki ukafanyia nini? Nilimpa tipu mane dada wa saruni. Mimi hela iliyobaki nikaagiza misosi.
Yes.
Ngoja nikazie swaumu hapa. Hey, bora umeagiza msosi brother. Bora nimeagiza. Utaamini urambi kitu. Weka hapa, sogeza huko. Ndio nilizoagiza. Nilisema ziwe za moto. Hii ni maisha Mwaisa. Maisha ni kama push up. Ha, juu chini, juu chini. Unaona? Alafu kuna muda maisha yanakurusha. Unaona hapo? Kwa hiyo ukiyapatia ukipata hela ndio unakuwa bosi namna hii. Unakunja nne unakula kisoka fulani hivi. Watu wote jamaa, kuna muda life linakuchapa. Unaanza kurukaruka kitaa. Michongo haiji, alafu watu tu, oh, Mwaisa tunakubali. Unakubali alafu michongo haikai, yani hela hamna, watu jina kubwa. Sasa ukiipatia life ndio unaanza kutembea kwa maringo namna hii. Wa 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 Nyonyoma wa wa Mwaisa unakaza, yani hamna salamu hapo hapo, hela zipo zikikata unaanza kuishi kiaskari Mwaisa, kila mtu saruti.
Heshima yako brother.